Amma ba'du, amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallama alayhi, tunaendelea na darsa hii ya kuzisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallama alayhi kama zilivyoandikwa na al-Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu hiki kinachoitwa Riyadhus Salihin, bustani za waja wema. Tunaendelea na mlango wa 253 wenye anwani inayosema babu karamati al-awliya wa fadlihim. Huu ni mlango unaoelezea karama za mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuelezea pia ubora wa mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulieleza huko nyuma kwamba walii ni mtu yoyote ambaye ameshikamana na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza na akaachana na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fanya, alifanya, na pale ambapo Mwenyezi Mungu alisema acha, aliacha. Kisha baada ya hapo akajiongezea yale ambayo hayakulazimishwa, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema haya ni mazuri, yafanyeni, naye akadumu na hayo mpaka akaingia katika kundi lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analitaja katika hadithi al-Qudsi kwamba thumma kama alivyosema katika hadithi al-Qudsi, ma zala al-abdu yataqarrabu ilayya fima aftaradtuhu alayhi hatta uhibbahu, hatoacha kuwa mja anajikurubisha kwangu kwa kuyatenda yale niliyomfaradhishia mpaka nikampenda. Wama zala al-abdu yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibbahu, kisha mja huyo akuacha kuwa ni mwenye kujipendekeza zaidi kwangu kwa kuyafanya yale ambayo nimemuongezea nje ya yale ya fardhu, akayatenda hayo mpaka nikampenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu wa basarahu, mpaka akhir alhadith. Nikishampenda Mwenyezi Mungu anasema matokeo yake atakayoyapata akiwa ulimwenguni, nitakuwa mimi ndiyo sikio lake analosikilizia, nitakuwa jicho lake analoonea, nitakuwa mdomo wake anaozungumzia, nitakuwa mkono wake anaokamatia, nitakuwa mguu wake anaotembelea. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa nguvu katika viungo vyake, kwa maana atakaposema inakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitia nguvu na baraka lile analolitamka. Atakapotazama hatotazama kama anavyotazama mtu wa kawaida. Mwenyezi Mungu atampa jicho la baraka litakaloona mbali zaidi, na hayo tunayaona katika maisha yetu ya kila siku. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi kuwa ni miongoni mwa vipenzi wake ambao wataona kwa nguvu yake na kusikia kwa nguvu yake na kutembea kwa nguvu zake biqudratihi Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuingia mfungo wa Ramadhani tuliishia hadithi ya 1505. Hadithi hii ni hadithi iliyopokewa na Saidina Jabir ibn Samura ikielezea kisa cha Saidina Saad ibn Abi Waqqas, mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Saad, kama tulivyoeleza kule nyuma, alikuwa ni mmoja wa masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si hivyo tu, kana khamisal Islam, alikuwa yeye ni mtu wa tano katika kusilimu. Kama nilivyosema mwenyewe, marra bi zamanun wa ana khumusul Islam, kwamba ilipita zama mimi nikiwa moja ya tano ya Uislamu, kwamba kulikuwa katika Uislamu wamesilimu watu watano, nami nikiwa mmoja wapo.
Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas tulimweleza sana kule nyuma katika ile darsa. Yeye aliteuliwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kuwa amiri au gavana wa jimbo la Kufa. Akiwa katika mji wa Kufa akaongoza watu kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wameongoza, wameelekeza. Akafuata miiko ya uongozi kama ilivyofundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaongoza watu wake kwa namna vile ambavyo inastahiki. Lakini kwa kuwa katika ulimwengu hakuna mtu ambaye anaweza kuwakinaisha watu wote, ridha nas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu ni mwisho ambao haukufikiwa na watu. Hamna mtu amefikia kwamba kuna mtu katika ulimwengu aliweza kuwaridhisha watu wote wanaoishi pamoja naye. Wanasema Waarabu kwamba hilo halijawahi kutimia toka dunia ilivyoumbwa, si kwa manabii walioletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa wanadamu wengine, si kwa viongozi, wala si kwa raia wenyewe kwa wenyewe. Hakuna, haijawahi kutokea. Sasa Saad bin Abi Waqas yeye akakumbwa na hiyo changamoto akiwa gavana wa mji wa Kufa, akifanya shughuli zake za kiutawala na uongozi. Ikapelekwa taarifa kwa Saidina Umar ambaye ndio bosi wake kipindi kile. Mtume ameshafariki, aliyepo pale kama khalifa alikuwa Saidina Umar. Wakampelekea maelezo kwamba bwana, tupo na mtu ambaye umetuletea, kiongozi wako umetuletea, ana tatizo nyingi sana, ni mtu ambaye akipelekewa kesi sio mwadilifu. Ikitokea tumeenda katika vita au kumetokea jambo lolote ambalo dola imenufaika na manufaa yale yanatakiwa kurudi kwa wananchi, yeye amekuwa akibana, akitudhulumu. Na yanapotokea mambo ambayo yanahitaji jeshi liende kwa ajili ya kuhami mipaka ya Uislamu, mipaka ya miji ya Kiislamu, jamaa yako huyu yeye si katika wanaoenda katika maeneo haya. Kwa hiyo ni kiongozi tu, mtu wa ofisini, mbinafsi, ni mtu mwenye tamaa, yuko namna hiyo. Lakini kubwa kuliko yote, tunamtegemea huyu bwana atuongoze katika ibada zetu. Yeye pia kwenye sala hatuswalishi vizuri, hajui hata kuswalisha huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yale yalipoletwa kwa Saidina Umar kama kiongozi wa juu kabisa wa dola ya Kiislamu aliyefundishwa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuongoza, alivyofundishwa kwamba hutakiwi kupuuzia malalamiko ya raia wako kwa kiongozi wako. Kwa hiyo zilipoletwa hizi taarifa, alichokifanya Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alimuita gavana wake, kamuita Saad ibn Abi Waqqas, akamwambia, bwana, mimi nakujua uzuri wewe, nakutambua vizuri sana, wewe umesilimu kabla yangu, lakini pia najua uchamungu wako, sina shaka nao, ila yameletwa malalamiko hapa, wadhalika dhannu bika ya Aba Ishaq, kama alivyoeleza yeye mwenyewe Saidina Umar. Hizi ni dhana, hizi ni tuhuma tu zimeletwa juu yako kwamba wewe uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi, nami wala sijazisadikisha hizi, ila nimekuita ili nikuulize katika haya. Saad bin Abi Waqas kwa uchamungu alionao akasema, hamna ninachokifanya isipokuwa kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelekeza tukifanya. Kwa hiyo ninawaongoza katika dola yako walio chini yangu kama alivyoelekeza Mtume niwaongoze, na ninapopata fursa ya kuwaswalisha nawaswalisha ile swala aliyoifundisha Mtume. Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, katika moja ya sera alizokuwa nazo, sera yake ya uongozi ilikuwa ni Kumwondoa mtu yoyote katika madaraka na nafasi ya uongozi kukiwa kuna taarifa zisizoridhisha kutoka kwa raia. Hiyo ilikuwa ndiyo sera yake, na yeye mwenyewe alikuwa anasema wazi, la an u'zila rajulan min mansibihi aula ilayya min an atruka rajulan yastawli ala nnas, yani ni afadhali kila siku, kila baada ya saa moja nimtoe mtu mmoja katika nafasi ya uongozi katika serikali ninayoongoza kuliko kumwacha mtu mmoja anayedictate maisha ya wale ambao wako chini ya mamlaka yangu. Hiyo ilikuwa sera ya Saidina Umar, na kweli ilikuwa baada ya masiku kadhaa akisikia taarifa hizi, na alikuwa na jihaz al-amni, chombo cha usalama wake wa taifa analoliongoza, na wanasema katika historia kwamba yeye ndiyo rais wa kwanza ulimwenguni, awwalu man anshaa jihaz al-amni, ndiyo mtu wa kwanza kutengeneza chombo cha usalama wa kuwafuatilia na kuwachunguza viongozi wote aliowaweka katika nafasi. Kwa hiyo zilipokuja hizi taarifa, akauliza vyombo vyake, anambia sisi bwana hatujui hilo jambo, hizo ni tuhuma. Akaambia inawezekana hamkuzifikia hizo, lakini ngoja nimwite huyu bwana alafu tumwambie akae pembeni kwanza, asubiri tufanye utafiti na uchunguzi wa kina. Kaambiwa bwana, nenda, nafasi yako tunamtuma Muadh ibn Jabal, yeye atakuwa ni nafasi yako kwa wakati huu. Ikibainika tofauti, tutakupangia majukumu mengine, lakini hivi sasa muda wa kuwa unaowaongoza wanalawama hizi, ngoja tuzifuatilie, na wakati huo wewe ukiwa uko pembeni kwanza, hatuwezi kukuchunguza na wewe uko ndani ya mamlaka yale yale. Kwa hiyo akapewa mtu nafasi anaitwa Saidina Musallam radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba mkubwa wa Mtume. Bwana, mnenda kachunguze hizi taarifa. Kitengenezwa timu nyingine, hawa watu wakawa wanaenda sasa pamoja na Saidina Saadi mwenyewe, msikiti baada ya msikiti, wanaingia msikitini, watu wamemaliza kuswali, jamani, mnasemaje kuhusiana na kiongozi wenu? Mwadilifu kwenu vipi? Uaminifu wake, utendaji wake ukoje? Anawafanyia inavyokuwa inastahiki? Kuna eneo gani anakosea kwenu? Kila msikiti wanaoingia watu wote wanamsifu, sema bwana, hakuna kasoro ya aina yoyote, ni mtu mwema, mtu mcha Mungu, mtu ambaye anatenda yale yaliyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakazunguka misikiti mingi sana mpaka wakafika katika moja ya misikiti ambayo yenyewe hiyo ndiyo sasa ina kile kibene kikundi kile cha fitna waliopika ile fitna. Walipofika pale, ile timu walipoulizwa, akainuka mtu anaitwa Usamata ibn Qatada, Usama ibn Qatada au Abu Saada. Bwana akauliza kumwambia yule mjumbe wa Saidina Umar, unatuuliza upate taarifa za dhati au unatuuliza ili tumpambe pambe huyu bwana? Kaambia sisi tunataka tupate taarifa zenyewe. Kaambia ukituuliza sisi tutakwambia huyu bwana ni kadha ni kadha ni kadha. Akaeleza yale maneno yake ya uongo aliyokuwa ameyatunga na wenzio. Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu aliposikia yale maneno akajua, kumbe ni huyu bwana ndo alileta hii fitna. Akaambia mimi sina la kusema bwana kwa huyu bwana anayoyasema, sina utetezi nayo, lakini utetezi wake uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, Allahumma in kana abduka hadha kadhiban qama riyaan wa sum'a, ewe Mola wangu, ikiwa huyu mja wako ni muongo, haya anayosema ni uongo, amesimama kueleza maneno haya kutaka sifa kwa watu, amesimama kusema maneno haya kunichafua mimi, fa atil umra, na kuomba kwanza, ya Rabbi, huyu bwana mpe umri mrefu sana, Mpe umri mrefu, asife karibu huyu, aishi muda mwingi. Wa atil faqra, lakini huo muda mrefu atakaoishi mfanye kuwa maskini mkubwa kuliko maskini wote. Wa a'mi basara, lakini pia kipindi hiko cha umri wake mrefu mtie upofu macho yake, ikiwa ni muongo. Kwa maana ikiwa ni mkweli, Mwenyezi Mungu kila kitu chake kiache kiende kama kilivyo. Sasa dua hii ni dua inayosomwa na mtu mcha Mungu katika vipenzi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika vipenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeeleza kule nyuma, kila alipokuja Sayyidina Saad katika majlisi ambayo Mtume amekaa, Mtume alinyanyuka akawa anajifaharisha. Sasa jamani, hili ndio jomba langu hili, hadha khali, huyu mjomba wangu bwana huyu. Falyati ahadukum bi khali, basi kila mmoja mwenye mjomba wake bora kuliko huyu mjomba wangu mimi amlete, tuwashindanishe katika ubora. Sifa nyingi huko. Saad ibn Abi Waqas ambaye zimeteremka aya za Qur'ani kuhusiana na yeye zikieleza uchamungu wake, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmu fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'ruf. Aya imeteremka kwa ajili yake yeye. Sasa leo anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu ambaye amemzushia tuhuma nzito kabisa, akamwombea mambo matatu: atil umra wa atil faqra wa a'mi basara, mpe umri mrefu kisha mfanye fakiri sana, maskini wa kutupwa, lakini chukua macho yake asione kama ni muongo, ili kama ni mkweli, ile alilofanya wewe Mwenyezi Mungu unajua kumwadhibu mja wako aliyekosea hivi. Aliposema maneno haya Sayyidina Saad ibn Abi Waqas, dua ile ilimsibu huyu bwana. Alizeeka, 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 akafika miaka 100 na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondosha macho yake, akawa kipofu. Lakini pia Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu ta'ala anhu, na afwan, katika dua aliyoiomba Saad bin Abi Waqas mambo matatu aliomba: atil umra wa atil faqra wa aridhuhu lilfitan. Hadithi inayokuja kule ndiyo wa a'mi basara, kwamba mtie mrefushie umri wake, mtie umaskini, wa aridhuhu lilfitan, lakini muingize katika fitna kubwa za huu ulimwengu, fitna kubwa za ulimwengu muingize ndani yake. Kweli huyu bwana, hadithi zinaeleza kama wanavyosema baadhi ya wapokezi wa hadithi akiwemo Jabir ibn Samura aliyepokea hii hadithi, anasema fa ana raaituhu ba'da an qad saqata hajibahu ala ainaihi min alkibar, anasema mimi nilimuona huyu bwana baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amezifanya zile kope zake, nyusi zake ziporomokee katika macho yake kutokana na utu uzima. Maana zile nyusi kope zilirefuka zikiwa nyeupe zikawa ndefu mpaka zikawa zinaangukia katika macho kwa utu uzima, zinaanguka katika macho yake kwa utu uzima. Lakini mbali ya hivyo, anasema mpokezi wa hadithi, wa innahu lata'arrad liljawari fi turuq yaghmizuhun, alikuwa akijibana pamoja na utu uzima wake huo, akijibana katika vichochoro vya mji wa Basra, wa Kufa, kuvizia vizia visichana vinavyopita na kuvitaka. Sawa, eh? Wewe visichana vinamcheka, vinamzomea, mtu mzima wewe uoni haya, watoto wadogo kama sisi unataka nini wewe mtu mzima? Kwa hiyo ikawa anafedheheshwa na hakomi. Akitoka kichochoro hiki anaenda kichochoro hiki, anamzomea huyo, anataka watoto wadogo huyo, hivi na hivi.
Mwenyewe akiulizwa kwa nini anakufanya haya yote, anakukata nini, anasema asabatni da'watu Saad, bwana mimi imenipata ile dua ya Saad bin Abi Waqas, kaniombea mambo haya, ndio hivi tena naishi katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo wapenzi wa Mwenyezi Mungu sio wa kukerwa kerwa, wala sio wa kufanyiwa mambo mabaya. Wakikuombea dua itakupata. Mwenyezi Mungu atunusuru na ghadhabu za Allah Subhanahu na ghadhabu zake Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia atunusuru kugombana na wale vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi iliyopita ambayo tulimalizia katika darsa yetu. Tumeona tuifanyie mukhtas ili tuweze kuwa hadhi kwa pamoja. Hadithi tunayosoma leo ni hadithi ya Urwa ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anasema Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala anhu, wa an Urwa ibn Zubair radhiyallahu ta'ala anhu anna Sa'id ibn Zaid ibn Amri ibn Nawfal radhiyallahu ta'ala anhu khasamathu Arwa bintu Aus ila Marwan ibn Hakam وادعت أنه أخذ شيئا من أرضها، فقال سعيد بن زيد: أنا كنت آخذ من أرضها شيئا بعد alladhi sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Faqala Marwan ibn al-Hakam: madha sami'ta min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam? Faqala Sa'id ibn Zaid: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul: man akhadha shibran min al-ardi dhulman tuwiqahu ila sab'i aradin yawm al-qiyamah. Faqala lahu Marwan: la as'aluka ba'da hadha, la as'aluka bayinatan ba'da hadha. Faqala Sa'id: Allahumma in kanat kadhibatan fa'ami basaraha waqtulha fi ardiha. Qala Urwa ibn Zubair: fama matat hatta dhahaba basaruha wa bainama hiya tamshi fi ardiha idh waqa'at fi hufratin famatat. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin limuslim an Muhammad ibn Zaid ibn Abdillah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu rawa bima'nahu wa annahu ra'aha amya'a taltamisu al-judur liqawli taltamisu al-judur taqulu asabatni da'watu Sa'id ibn Zaid wa annaha marrat ala bi'rin fi ad-dar allati khasamatha fiha fawaqa'at fiha fakanat qabruha. Rawahu Muslim. Hii ni hadithi nyingine anayoitaja Sayyidina al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, akieleza juu ya matukio ya mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna ambavyo walipokerwa mawalii hawa wakanyanyua mikono yao kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alijibu kwa namna walivyoomba. Hadithi hii inapokewa na Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, Urwa ibn Zubair al-Asadi at-Tabi'i. Urwa ni mmoja katika kibaru tabi'i. Anaeleza hadithi inayobeba tukio la kisa cha Sayyidina Sa'id ibn Zaid na mwanamama mmoja anaitwa Arwa bint Aus. Sa'id ibn Zaid ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama inavyoelezwa katika tarjama kwamba Sa'id ibn Zaid Radhiyallahu ta'ala anhu min as-sabiqina al-awwalina lil-Islam, alikuwa ni mmoja kati ya watu walioingia mwanzo katika Uislamu. Wa huwa ahadun min asharati al-mubashirina lahum bil janna, na yeye bwana huyu ni mmoja kati ya watu 10 ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria kuingia peponi kabla hawajafa. Kabla hawajafa, yeye alikuwa ni katika watu 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hawa ni katika watu wa peponi. Na hili linapokewa katika hadithi ya Imam Ahmad, lakini pia hadithi hiyo ipo katika Musnad, katika Sunan Abi Dawud, na akaipokea vile vile hadithi hiyo al-Imam At-Tirmidhi rahmatullahi ta'ala anhum, an Abdurrahman ibn al-Akhnas, kutoka kwa Sayyidina Abdurrahman ibn al-Akhnas anasema qala Sa'id ibn Zaid, amesema Sa'id ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, kuntu fil masjid yawman, kwamba siku moja nilikuwa msikitini. Sa'id ibn Zaid anasema siku moja nilikuwa msikitini, fadhakara rajulun aliyan, akainuka mtu mmoja akaanza kumtaja Sayyidina Ali bin Abi Talib kwa ubaya. Ali bin Abi Talib kadha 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 kadha, mbele ya watu msikitini. Said ibn Zaid akainuka akamzuia yule bwana asimtaje Sayyidina Ali kwa ubaya, akasema ashhadu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nashuhudia kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, anni sami'tuhu yaqul, kwamba mimi nilimsikia mtume akisema asharatun fil janna, watu 10 hawa ni katika watu wa peponi. Annabiyu sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza ni mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha ibn Ubaidillah wa Zubair ibn al-Awwam wa Sa'd ibn Abi Waqas wa Abdurrahman ibn Auf. Kitaja watu 9 kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar ibn Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awwam, Sa'd ibn Abi Waqas, Abdurrahman ibn Auf. Wa in shi'tum lasammaytukum al-ashira, na mkitaka nitawatajia mtu wa 10 ni nani. Hawa ni 9, lakini mkitaka mtu wa 10 pia nitawatajia. Wale watu waliokuwa mle wakamuuliza, faman huwa al-ashir, wa 10 ni nani? Fasakata radhiyallahu ta'ala anhu Sa'id ibn Zaid akanyamaza kumtaja mtu wa 10. Wakamuuliza tena wa 10 nani? Akanyamaza. Walipomuuliza mara ya tatu wa 10 ni nani? Akasema wa 10 Sa'id ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba wa 10 ni yeye mwenyewe. Wao watu 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema ni watu wa peponi. Sasa inakuwaje wewe mtu wa peponi Ali bin Abi Talib unamtuhumu kwa mambo hayo? Sema haiwezekani, sio Ali huyo, hawa ni watu wa peponi hawa, kwa ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo siwe hivyo, Ali msimfanyie hayo. Lakini wa 10 alikuwa ni yeye mwenyewe. Sasa Sa'id ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhu aslama qadiman, kama wanavyosema wanachuoni, alikuwa katika waliosilimu mwanzo sana, na alisilimu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatengeneza kambi maalum ya kujificha waliosilimu. Kipindi hiko Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeneza kambi, kituo cha kwenda kujificha, kambi ya kwenda kukutana Waislamu, na hii kambi ilikuwa katika nyumba ya mtu anaitwa Saad Anaitwa Arqam ibn al-Arqam al-Makhzum, kijana mdogo ambaye umri wake ni miaka 16 17, 16 17, azidi umri huo. Alikuwa na kijumba chake chini ya majabali huko, ndo kwanza anaanza anza maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kijana huyu alikuwa amesilimu, na kijana huyu anatoka katika kabila la Bani Makhzum, na Bani Makhzum ndo alibeba ile bendera ya kupambana na Mtume. Mtume akasema a, mzigo wa wizi kauweke katika nyumba ya polisi. Si hawawezi kufikiri, sio? Yaani leo watu wameiba, wameenda kuficha kitu katika nyumba ya IGP. Kuna mtu atasema inawezekana tukapekua nyumba ya IGP? Haiwezekani. Naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua hiki kitu ambacho kinasakwa kwa udi na uvumba, waliobeba bendera ya uadui huu ni Banu Makhzum, hawawezi kwenda kujipekua wenyewe. Kwa hiyo kambi tutaiweka katika nyumba yao. Kachukua masahaba akaenda kuwapeleka kule. Makuraishi kila wakizunguka watakuwa wanakaa wanakutana kwa Abubakari hawa, Wakienda kule hamna. Watazama kwa mtu fulani, wanafikiri watu wazima wale watu maarufu. Hamna aliyefikiri kwamba inawezekana katika nyumba ya kijana mdogo sana wa miaka 16, yani jambo muhimu kama hilo unaendaje kuweka katika nyumba ya mtoto mdogo? Ni kitu ambacho hakifikiriki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukubwa wa fikra, upeo mkubwa wa mawazo, umakini wa fikra, uzoefu katika mipango ya kiulinzi na kiusalama, ikamtuma adui yake mkubwa ndo apeleke kuficha dini ya Allah, na mtoto mwenye umri usiotegemewa awe ndiyo ambaye anabeba majukumu haya makubwa kabisa katika awamu hii ya mwanzo. Kwa hiyo kabla haijapelekwa ile kambi kule, Said ibn Zaid alikuwa ameshasilimu. Waislamu 10 15 kipindi hiko. Na huyu bwana ni shemeji yake na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kwa sababu amemuoa dada yake Umar, Fatima bint al-Khattab. Kwa hiyo yeye aliposilimu ikawa anamwita mtu amfundishe Qur'ani katika nyumba yake yeye mwenyewe ambayo anaishi na mkewe Fatima. Umar aliposikia kaenda kufanya fujo kubwa sana, taarifa na kisa maarufu, kaenda kumpiga shemeji yake mpaka akampasua na nini, ambalo ndio tukio ambalo yeye mwenyewe Umar anasilimu katika tukio hilo. Baada ya hapo ndio Mtume akaona kila mtu kukaa kwenye nyumba yake ni hatari, bora ni watafutie eneo ambalo wataenda kujificha huko nje ya mji, katika nyumba ya huyu kijana Arqam ibn al-Arqam al-Makhzum. Ikatengenezwa hiyo nyumba na Said mkewe pamoja na Waislamu wakawa wanaenda kujificha katika nyumba hiyo. Sasa Saidna Said huyu bwana ndio akaingia katika hiyo kashfa na huyu mama Arwa bint Aus. Natizama kashfa yenyewe inahusu mgogoro wa ardhi. Kipindi hiko Said huyu bwana ndio gavana wa jimbo la Madina, yeye ndio gavana wa jimbo la Madina kipindi cha Marwan ibn al-Hakam. Jirani yake ndio huyu mama. Nyumba ya Said ibn Zaid na nyumba ya Arwa zinapakana. Kukaibuka mgogoro, Arwa kampelekea mahakamani, kaenda kumshtaki kwa kiongozi mkuu kwamba kule kwenye jimbo letu kuna gavana anaitwa Said ibn Zaid. Huyu bwana mimi ni jirani yangu, tumepakana, lakini kwa sababu yeye ana madaraka amemega eneo langu la ardhi, kalichukua kalifanya la kwake. Kesi imepelekwa kwa Saidina, kwa Marwan ibn al-Hakam. Bwana, inakuwaje huyu bwana mkubwa tumempa majukumu alafu anawadhulumu raia wake? Marwani akamwita Saidina Said ibn Zaid, Bwana njoo, una kesi wewe. Kesi ipi? Pia kuna mama hapa anaitwa Arwa binti Aus. Saidi akasema namjua, jirani yangu. Kasema umemdhulumu eneo lake la ardhi. Saidi akashtuka. Sasa mimi nimemdhulumu eneo lake la ardhi? Kaambia naam, anadai hivyo. Ni mdhulumu eneo lake la ardhi baada an sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani baada ya mimi kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikemea kuhusiana na dhulma ya maeneo ya ardhi, mimi nitaweza kumdhulumu yeye ardhi? Marwani akauliza, umemsikia Mtume anasema nini? Akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man akhadha shibran min al-ardi dhulman, mtu yoyote atakayechukua shibiri moja tu. Shibiri ni shibri moja, ni upana wa kutoka kidole hiki mpaka hiki hivi tu. Ukichukua shibri moja tu ya ardhi kwa dhulma ya mtu, tuwiqahu sab'a aradhina yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama shingo lako hili kwanza atalifanya kuwa pana kiasi cha ardhi uliyoichukua. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitia minyororo shingo yako ibebe eneo lile la ardhi uliolichukua, utaning'inizwa nalo ili unaenda nalo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuhesabia dhulma ulioiba. Na kila kipande kimoja cha ardhi kimeingia chini ardhi saba. Tuwiqahu sab'a ardhi, ataning'inizwa kwa kipande hiko ardhi saba kwenda chini, kisha ataamrishwa na Mwenyezi Mungu aziburuze aende nazo mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya mimi kuyasikia haya kwa Mtume, mimi nitaiba ardhi? Kiongozi yule Marwan ibn al-Hakam akamwambia Said kwamba la as'aluka bayinatan ba'da hadha, baada ya haya uliyosema mimi sitaki ushahidi kwako, wewe hujamdhulumu yule mama, yule mama hujamdhulumu. Yani baada ya ushahidi huu wa hadithi, maneno haya ya Mtume umeyasikia mwenyewe kwa sikio lako, wewe sahaba wa Mtume ambaye umebashiriwa pepo na Allah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe sihitaji ushahidi mwingine kwamba hujamdhulumu, nimeridhika hujamdhulumu. Saidi akasema hata haitoshi bwana, haitoshi. Akanyanyua mikono yake juu akasema, Allahumma in kanat kadhibatan, ewe Mola wangu wa haki, in kanat kadhibatan, ikiwa mwanamke huyu ni muongo, faami basaraha, mtie upofu macho yake, waqtulha fi ardhiha, na mfishe katika ardhi yake hiyo anaosema nimemchukulia. Dua mbili. Allahumma in kanat kadhibatan, ikiwa mja wako huyu ni muongo, amenizuilia kasema nimemwibia ardhi yake, ikiwa ni muongo, faami basaraha, nakuomba ya Rabbi mpofue macho huyu, waqtulha fi ardhiha, na eneo hilo alilosema nimemuibia, ya Rabbi ondoa maisha yake katika eneo hilo hilo. Mpokezi wa hadithi Urwa ibn Zubair anasema fama matat hatta dhahaba basaruha, mama yule hakufa mpaka macho yake yalipoingia upofu. Wa bainama hiya tamshi fi ardhiha, nazama alipokuwa mwanamke huyu akitembea tembea katika eneo la ardhi aliyokuwa amesema amedhulumiwa, Idh waqa'at fi hufra, akaanguka katika shimo, famatat fiha, akafa ndani ya shimo hilo, akafia humo humo. Riwaya ya Imam Muslim rahmatullahi taala alayhi ikasema kama inavyopokewa na Sayyidina Muhammad ibn Zaid ibn Abdullah ibn Umar bimaanahu, riwaya ambayo ameipokea kwa maana ikasema, wa annahu raaha amya, na kwamba Urwa alimuona mwanamke huyo akiwa kipofu, taltamisu aljudur, akiwa anatafuta tafuta viambaza, anatembea anatafuta viambaza kama wanavyofanya vipofu, haoni. Ikawa anapapasa papasa kiambaza ili aweze kutembea aende anakohitaji. Taqulu, huku akisema asabatni da'watu Sa'id, imenikumba dua ya Said ibn Zaid, singekuwa kipofu mimi, lakini yale maombi na dua aliyoifanya yule bwana kwa uzushi niliyomzulia, nimekuwa kipofu. Wa annaha marrat ala bi'rin fi dar, huyu mwanamama akati anapapasa papasa kuta, anasema akapita eneo lenye kisima katika nyumba yake, katika eneo ambalo khasamathu fiha, aligombana na Sayyidina Said ibn Zaid katika kuhusiana na eneo hilo. Fawaqa'at fiha, akaanguka katika kisima hiko. Fakanat qabruha, kikawa kisima hiko ndio kaburi lake. Wanachuoni wa tafsiri wa hadithi wanasema kisima kile kilikuwa na maji, kilikuwa na maji. Alipoanguka yule mama kuingia kwenye kile kisima, alipoingia kwenye kile kisima, wa kana ghauru lmai minha bisababiha, ikawa sababu ya maji yale kupotea, sababu ya yeye kuzama kwenye kile kisima. Yani alipotumbukia tu kwenye kisima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafanya maji yote yakatimbikia chini, yakafyonzwa maji yote, likabaki likisima likavu na kisima kirefu. Tunamtoaje? Kafa huyo jamani, kafa. Kila akiita kimya, kila akiita kimya, kafa huyu. Siku ya kwanza, siku ya pili, wana huyu wakiita kimya, kafa. Tufanyeje? Amfukieni. Akafukiwa kwenye kisima hiko hiko. Dua ya wanachuoni, dua ya mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimdharau mtu, mtu yoyote yule usimdharau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana wapenzi wake wengi sana katika huu ulimwengu ambao wewe huwezi kuwajua. Usigombane na mtu wala usijivunie umaarufu uliokuwa nao au ukubwa uliokuwa nao, usijivunie kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana wapenzi wake ambao wakimuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achelewi kuwajibu. Mimi na wewe hatuna uwezo wa kuwajua wapenzi wa Allah wako wapi, hatuwezi kujua, kama ilivyopokewa katika riwaya ya Mtume sallallahu, katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema inna Allaha khabba thalathatan fi thalathat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha mambo matatu ndani ya mambo matatu. Khabbaa ridwanahu fi ibadatin, Mwenyezi Mungu amezificha radhi zake katika ibada. Fala tahqiranna min alibadati shay'an, usidharau ibada yoyote. Kusema astaghfirullah usidharau. Inawezekana kwa wakati wako huu kauli yako ya astaghfirullah ni Mwenyezi Mungu ndo ameweka radhi zake nyingi kwako kupitia neno hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka saumu ya Jumatatu na Alhamisi. Ikifika siku hiyo usidharau ukasema hii sunna bwana. Inawezekana radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa katika saumu ya siku hiyo. Sidharau.
Ukajikuta maisha yako na mwenendo wako wote umebadilika, ukawa min atqa nas fil ard, ukawa wewe ni katika wacha Mungu wakubwa katika ardhi. Mwenyezi Mungu amekuongoa kwa ibada yako hii uliyoifanya katika siku hii ya leo. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe linda ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila eneo, kila aina ya ibada. Hii ibada ifanye, inawezekana radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu amekuandikia katika hiyo ibada. Kwa hiyo usidharau ibada. Sadaka, toa sadaka, muombe Mwenyezi Mungu, ongea na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujui wakati gani Mwenyezi Mungu amekuandikia uongofu katika jambo lipi. Eneo la pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa khabba sukhatahu fi ma'siyatin, Mwenyezi Mungu pia ameficha ghadhabu zake katika maasi. Fala tahqiranna min almaasi shay'a, hivyo usidharau maasi ya aina yoyote. Usione kumsengenya mtu, inawezekana Mwenyezi Mungu katika hili unalolifanya ikawa ni ghadhabu yake Mwenyezi Mungu akakuondosha maisha yako unasengenya. Sawa? Usidharau, hujui wakati gani Mwenyezi Mungu atakuhukumu kwa dhambi unayoitenda, iwe kubwa iwe ndogo. Unaambiwa usizini, hujui ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inaweza kukukumba katika eneo lipi. Umeenda kuzini, Allah akakufedhesha, umefumaniwa, fedheha kubwa, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamstiri mja wake, lakini hujui sehemu gani Mwenyezi Mungu ghadhabu yake inakuwa kubwa sana katika maasi. Jiepushe na maasi. Huwezi kujua maasi unayoyafanya katika wakati huo ndio kifo chako kinakukuta, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, Mtume anasema wa khabbaa awliyaahu fi ibadihi, kisha Mwenyezi Mungu amewaficha mawalii wake katika waja wake. Huwezi kumjua mawalii wa Mwenyezi Mungu kwa kumtazama kwa macho. Umekaa tu, mara mtu amekuja, unamdhulumu huyu, unampiga huyu kibao, umemtukana huyu, unajifanya wewe ukikaa unavimba. Huwezi kujua huyu unayemvimbia saa nyingine ni katika vipenzi wa Allah, akinyanyua tu mikono yake, ya Rab, huyu mja wako anakuwa na kibri sana, ananionea katika hili, ananinyanyasa katika hiki changu hiki, ananidhulumu. E Mwenyezi Mungu, muondoshe katika hiyo nafasi yake, muondoshe huo utajiri na mali hiyo anayolingia. Ya Rabbi, mfanye awe maskini katika maskini. Ukajikuta wewe kila siku hali inakuwa duni, inakuwa duni, inakuwa duni, mpaka unakuwa afqar wahid fil alam, fukara hamna kama wewe katika ulimwengu. Umeelewana? Kwa hiyo mwanadamu hutakiwi kufanya kibri kabisa, kwa sababu haujui vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wako wapi. Na katika hili mtu mmoja anaitwa Ibrahimu al-Adham, katika wacha Mungu, katika wacha Mungu wakubwa na katika kibaru tabi'in. Ibrahimu al-Adham alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana katika ardhi ya Iraq, lakini alikuwa anatajika kwamba ni katika wacha Mungu wakubwa sana. Mara moja akakutana Ibrahimu al-Adham na bwana mmoja mchoma mikate, anaoka mikate usiku. Ibrahimu al-Adham ametoka huko alikotoka katika mji wake, bali amekuja katika mji mwingine, ameingia wakati wa jioni, hana mahala pa kufikia, akafikia msikitini. Watu wameswali isha, wamemaliza, wameondoka ondoka, yule bwana kabaki peke yake msikitini. Waangalizi wa msikiti, bwana vipi bwana, muda umeisha. Mimi bwana naendelea kufanya dua hapa, nitalala hapa. Tukuruhusu. Bwana, mimi niacheni tu. Haiwezekani. Wakaenda mbali zaidi wale watu, wakamburuta wakamtupa nje. Hawamjui, asiyekujua hakuthamini.
Na yule bwana mcha Mungu mdhaifu dhaifu tu akawa amekaa purukushani zile wakati zinafanyika, huyu muoka mikate akawa anaona, akamfuata akamwambia, bwana vipi? Akaambia, mimi bwana mgeni hapa, nimekuja natafuta hifadhi ya kukaa, lakini nikaona labda nikikaa msikitini ndio sehemu sahihi, kumbe wana nidhamu na taratibu zao. Sasa ndo wamekuvunja hivi, basi njoo bwana utakakaa ile sehemu na mimi hadi asubuhi. Aha, haya tutoke. Wakatoka mpaka katika tanuri la mikate. Fika kwenye tanuri la mikate, yule bwana akamtandikia kimkeka, bwana jipumzishe hapa, mimi nafanya kazi zangu. Yule bwana anachokifanya, yule muoka mikate akishakanda mkate wake yule, akienda katika lile tanuri la kuweka mkate, bismillah, kwa nguvu tu. Ukishaiva akitoa alhamdulillah. Ni hivyo kuanzia usiku kucha, uradi wake ni bismillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah. Ibrahimu al-Adham mwanachuoni, mpaka usiku anasikia tu bismillah alhamdulillah, bismillah alhamdulillah. Akaona huyu bwana hana uradi mwingine katika usiku isipokuwa bismillah na alhamdulillah. Akamwita akamuuliza, bwana, kwani wewe huna uradi mwingine wowote zaidi ya bismillah alhamdulillah? Akaambia, wallahi sina uradi mwingine isipokuwa huu, na Mwenyezi Mungu amenionyesha mengi sana katika uradi huu, mengi kabisa. Kila ninachomuomba Mwenyezi Mungu mimi ananikubalia dua yangu kwa siri ya bismillah na alhamdulillah, fa ana mujabu da'wa. Mwenyezi Mungu amekuwa akinijibu madua yangu mimi nikiomba ananikubalia, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu hajanipa dua moja tu, ndo dua moja tu Mwenyezi Mungu ndo hajanikubalia. Ibrahimu al-Adham akamuuliza, dua gani usiokubaliwa na Mwenyezi Mungu? Akaambia, wallahi siku zote nimekuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu anikutanishe na mtu mmoja mwanachuoni mkubwa katika ardhi ya Iraq anayeitwa Ibrahimu al-Adham. Dua hii na mwaka zaidi ya wa 10 namuomba Mwenyezi Mungu aje nikutanisha naye. Ibrahimu al-Adham akatoka na machozi akasema, bwana wewe una ilmu kubwa na wewe ni mcha Mungu mkubwa kuliko wewe Ibrahimu al-Adham. Akasema anatajwa sana, ukamwambia bwana huyo ala si chochote huyo, unakuwa wewe Mwenyezi Mungu ukimuomba chochote anakukubalia, basi wewe ni mcha Mungu mkubwa kuliko ni Ibrahimu al-Adham. Akaambia ila dua hii hajanikubalia. Akaambia akakubalia, ndo mimi Ibrahimu al-Adham. Tumeelewana eh? Sasa ukitazama yule ni muoka mikate tu, mtu dhalili kabisa, dua anayoifanya ni moja tu, bismillah alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anampa kila analoliomba anapewa. Sawa sawa eh? Sasa tujilinde sana na dua za watu na uonevu, unyanyasaji, dhulma. Tusitegemee nafasi tulizo nazo. Nafasi hizi tumepewa na Allah, na Allah anao waja wake akimwambia anabadilisha hiyo nafasi uliyokuwa nayo mara moja. Hali hizi za kiuchumi tulizo nazo kadhalika ni hivyo hivyo. Tusijitakabari sana. Na wakati mwingine maskini ya Mungu, Allah amewajalia watu riziki. Amewajalia watu riziki na ajulikana Allah kawafungulia katika riziki. Sasa wanafuatwa na watu wakati mwingine wakakosa busara, kosa subira. Sheitani akawachezea, na sheitani anawachezea watu kwa namna nyingi sana, namna nyingi sana. Inawezekana juzi na jana umetoa zaka wewe milioni 40, umewapa watu milioni 40, ta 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 ta, umehesabu watu 80 umewapa zaka, sawa eh? Anakuja mtu maskini anastahiki, bwana mimi maskini bwana, mimi nina shida hizi na hizi na hizi na hizi. Sheitani akakwambia Mchane huyo. Hey, toka zako bwana, wengine hamna umaskini wote nyinyi wavivu tu wa kufanya shughuli. Umeelewa? Hujui yule kaja kwa njia ipi. Unaona? Unaweza usimjibu chochote. Utaki kumpa? Utaki kumpa chochote? Usimwambie kero. Kaa kimya na mali yako. Si utaki kumpa? Usimjibu kero. Wa amma saila fala tanhar. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wa amma saila fala tanhar. Usimkopokee mtu anayeomba. Hujisikii kumpa, maana sio kwamba huna, wewe unayo, unacho, ila hujisikii kumpa, basi uzuie ulimi wako, usiseme vibaya, usiseme vibaya. Anakuja mtu, kwanza nyinyi wengine tunasikia siku hizi ukiwasaidia tu hao tayari usha. Usiseme, uzuie mdomo wako, usimwambie sina, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyekupa anajua unacho. Basi nyamaza kimya. Unashindwa yote, mwambie tu Allah karimu bwana, inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Sawa eh? Mtu mwingine inawezekana mtu akakwambia mwenyewe, sisi mashekhe manake wakati mwingine anatukuta bwana. Wakati mwingine anatukuta mtu anaweza kukwambia kabisa yeye mwenyewe, shehe bwana, ukitokea mtu yoyote ana changamoto tuambiane bwana, mambo yenyewe unajua tena Allah ndo ametujalia hivi. Basi ukisema umpigie simu atapokea mara ya kwanza. Bwana vipi bwana, kuna jambo hili na hili na hili na hili. Sawa basi shehe, tutawasiliana baadaye. Baadaye hiyo kila ukipiga simu hazionekani. Zinaita tu. Unapiga tu hapokei. Unapiga tu hapokei, mwisho wa siku anakublock na yeye. Alhabibu, si uliniambia mwenyewe bwana, akitokea mwenye changamoto tumlete. Mbona tunapigana block tena? Tumeelewana eh? Kwa hiyo mali hizi ni changamoto, ni fitna. Tunapokuwa nazo basi tu jicho letu limtazame zaidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ni mkali na Allah anaweza kufanya lolote mahala popote wakati wowote. Kwa hiyo tujizuie ndimi zetu tunapokutana na wanaohitaji, tusiwaite watu matapeli wala tusiwaite watu wajanja wajanja. Ni bora kunyamaza kimya, kwa sababu ukifanya hivyo hautoingia katika dhima ya aina yoyote. Lakini usiseme uongo kwamba huna wakati unacho, na wala usitoe maneno ya kashfa na kejeli, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo hayo hayampendezei. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale ambao wanafanya yale yanayomridhisha, na atujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika wale ambao wanayoyasikia katika mambo mema wanayatekeleza. Innahu waliyu dhalika wa huwa alqadir. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.